Huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV. Bwana, tunao furaha kubwa sana ya kuweza kuwaletea mambo mapya. Kama mnavyojua tu kwamba leo ni siku ya Wakongomani, vijana wa Kikongomani wanasherehekea uhuru wa nchi yao, na hawa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuparticipe kwenye venema kubwa na nzuri yenye ubora wa hali ya juu ya siku na ya leo. Kwa maana hiyo, naomba niwalete mbele zako ili uweze kuwafahamu ni akina nani. Mzee wangu, karibu sana.
Asante.
Ya, asante. Kwa niaba ya wale wanaokutizama wangependa kukufahamu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mastajabu.
Asante sana. Unaitwa Mastajabu. Kwa upande wangu wa kulia, kaka vipi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel. Jina Biblia hiyo.
Yes.
Mtumishi wa Bwana.
Asante. Naona umesema kwamba wewe ni Samuel mtumishi wa Bwana, maana ni jina la kibiblia. Na naona mbele yako pia pana kinywaji hicho. Vipi, unadhani maandiko yanaruhusu?
Ndiyo, maandiko yanaruhusu kufuatana na uelewa wa mtu. Kila mtu ana uelewa wake.
Okay, asante. Hebu kwa upande wa uelewa wako yanaruhusuje?
Kwa upande wa
Kutokana na uelewa wako maandiko yanaruhusuje kinywaji kama hichi?
ndio maana nimesema kama kwa uelewa wangu mimi najua kama hii si kosa, bali yale nitakayoyatoa mdomoni mwangu ndiyo kosa. Kwa sababu mimi naimiliki, mimi mwenyewe, mimi ambaye naitumia naimiliki. Pale takapo nimiliki ndio naenda kinyume na maandiko. Hata kama siko siwezi nikaingia sana kimaandiko kwa sababu sijaisomea Biblia. Lakini najua kwanza kwa uelewa wangu sio kosa. Labda kwa mtu mwingine naye ana mtazamo wake.
Sasa baadhi ya watumishi wa Mungu kama wewe, maana umejitambulisha ni mtumishi wa Bwana, huo wanakataa kwamba ni kosa. Unawaambiaje hao watumishi?
Unajua kuna mtu anaweza akasema hii ni kosa ni baada ya kuona madhara ya vitu. Sasa ukishaona madhara ya kitu ni lazima mwambie kama hii mtu ni kosa kwa sababu madhara yake ndiyo mabaya. Lakini kama kitu hakina madhara ni vibaya kumwambia kama hii ni kosa na hakuna madhara. Sasa kitu kishakuwa na madhara mengi ndio pale wanakuja sasa hii ni kosa. Kwa sababu kimwambia kama mtu hii sio kosa hivyo namletea, hapana. Ni vizuri tu kumwambia tu kama ni kosa, labda yeye matokeo yake itakuwa mabaya.
Ya, asante. Vipi, una muda gani sasa unavitumia na tangu uanze kuvitumia vipi, hujawahi kupata madhara yoyote?
Mimi tangu naweza kutumia sijawahi kupata madhara kwa sababu hiki ni kinywaji ambacho kinaniburudisha moyo wangu mimi. Kila mtu ana kinywaji ambacho kinaburudisha. Hata wewe una kinywaji ambacho kinaburudisha moyo wako. Sasa mimi hakuna madhara yote nishawahi kupata kwa sababu ni kinywaji ambacho mimi hata nikitoka sehemu nikitumia nasikia nimetulia kabisa. Sina madhara yoyote. Labda kwa wengine watashuhudia.
Ya, asante sana. Kaka amesema kwamba kwa upande wake ni burudani tu wala kina madhara yoyote. Hebu tujaribu kugeuka upande huu. Mzee wangu, karibu tena. Tunaona leo uko katika eneo hili, vipi? Ni kipi kinachoendelea katika mchana wa leo?
Leo tunachukua siku kama vile sikukuu, siku ya sikukuu ya Wakongomani walitoka katika utumwa wa wakoloni wa Beleji. Kwa kweli Wakongomani waliteseka, wamepigwa fimbo kwa ajili ya kulima mashamba, wanapigwa fimbo kwa ajili ya kutopeleka mtoto shule, mzee anapigwa fimbo. Sasa Lumumba akakubali kufa kwa ajili ya kutoa Wakongomani katika zile fimbo, katika ule utumwa. Wengine wamekatiwa mikono ajili ya kutoeneza kantite ya produit ene mzungu alikuwa anataka, unakatiwa mkono. Lakini tokea Lumumba alikubali kuomba independence, ile kukatwa mikono ikaisha. Ndio sikukuu ya leo tuko nakumbukia kila leo, ile kukatwa mikono inaisha, tunafurahi, tunafurahi, tunasahau yale machungu. Ndio naona, ndio kwa maana tunakusanyika hapa leo kwa ajili ya hiyo sikukuu, tusahau yale yaliyopita, tuanze kutanga yangine.
Ya, asante sana. Na naona watu ni wengi sana ambao wameweza kukusanyika katika eneo hili. Vipi na wasanii pia ninawaona, watarajie nini? Matarajio yako ni nini hasa kutoka kwa wasanii pia tunaowaona mbele yetu?
Matarajio yangu watu watupigie mziki mzuri, tufurahi, tucheze, tusahau fimbo.
Kwa wasanii. Ya, asante sana. Na naona suti yako iko bien, unapiga jineti na kofia. Vipi na wewe uliwahi kuimba mziki?
Na sikuwahi kuimba mziki, lakini Niko kama vile mshabiki, kama vile mtu mwenye kuwa soutenir mwiyo miziki, kwa kuwa mtu hakurukia kwa kufika katika kimo changu, alipita muujana. Hakupita muujana, napasha kuwa niko na mawazo fulani niliyoona wakati ya ujana, ndio kwa maana nakuja kuwasoutenir.
Ya, asante sana. Tunaona kwamba wewe ni mtu mzima ambaye bado unasapoti vijana na wapo watu wazima wengine tu ambao hawana moyo kama kwako. Watu wazima hao ambao hawana moyo wa kusapoti vijana, unawaambia nini kama mtu mzima mwenzao?
Ni vema wasapoti vijana, na wa vijana hawataendelea kama hawana wazee. Yaani tuendelee kuwasapoti sisi wote, tusiwaachilie, hawataendelea kama sisi hatuweki sapoti.
Ya, asante. Na upande wangu wa kulia naomba nikamgeukie kidogo mtumishi wa Bwana Samuel. Bwana, nimekuja tena mbele yako. Vipi? Najua kwamba ulikuwa unafanya comedy kwa upande wa Tanzania. Tutarajia wewe kuperform comedy hapa?
Inawezekana kwa sababu aliyeogelea wazame. Inawezekana mpango upo, lakini bado sijawa kutangaza kwa sababu unajua sisi katika sanaa wanakuambia hivi, kama unaandaa kitu wewe usisubiri kutusubiria, kusitangaze, kitajitangaza baadaye. Najua kama nimefanya sana, walio wengi wananifahamu na hile iko ndani mwangu, sio kusema eti nimevamia, iko ndani mwangu, na labda napangilia ama tunapangilia, kwa sababu sisi kundi letu lilikuwa naitwa Yanga Negro. Wasanii wamoja wako hapa Canada, wengine wako Marekani, wengine wako Australia na wengine wako Afrika. Lakini dunia leo imesharahisisha watu. Mtu anaweza kuwa Marekani, mwingine kwa Afrika, lakini wakatengeneza kitu na kikaonekana. Lakini sijakuja kutangaza kama kazi ipo, lakini nayo kama fani ipo. Maana kama fani ipo, maana kazi itakuwepo. Yeah.
Ya, asante sana, tumeshukuru. Na ni kweli kwamba ulikuwa mwana comedy na kundi lenu lilikuwa likiitwa Yanga Negro. Yes, na imekuwa muda mrefu sana haufanyi comedy. Ni kipi special ambacho umekimisi kwenye kazi yako ya comedy?
Najua ni muda mrefu sijafanya comedy, na hiyo ni kwa sababu fulani. Unajua unapokwenda sehemu hauwezi fika mara moja ukaogelee. Inabidi ujifunze kwanza mazingira, wapi pa kuingilia na wapi pa kutokea. Ukishajifunza mazingira, hapo sasa unaweza ukajue kipi nitafanya. Lakini kipi na kimisi kwenye comedy na misi mambo mengi, kwa sababu unajua hata mimi kuwa hapa Canada najua kama sanaa yangu imechangia kikubwa. Wengine hawawezi kufahamu, lakini mimi najua kama imechangia kwa sababu ilinipa umaarufu. Kuna sehemu hata Tanzania walikuwa wanashindwa kumuona mtu, lakini mimi nilikuwa na ule urahisi. Lakini ananiona, lakini watu, wewe kijana kuja hapa, wewe unahitaji nini? Yani ilinipa umaarufu. Yani ni kitu ambacho siwezi kukisaulika maishani mwangu. Hata kesho nitakapokuwa na familia, hata mtoto ikamata ile sana, sitakuwa kwanza kumkaribia na kusema umesaulika njia. Nitakuwa kama mtoto amepata njia ambayo iko sahihi.
Ya, asante sana. Ni kweli unalolisema kwa sababu binafsi nimewahi kushuhudia kwamba ulikuwa maarufu sana kwa upande wa Tanzania. Vipi, ni utofauti upi ambao umeweza kuona wakati wewe Samuel ukiwa maarufu na wakati wa uko maarufu kivile? Ni maisha yapi ya umaarufu? Ni challenge zipi hasa ulizozipata katika maisha ya umaarufu?
Kipindi nilikuwa maarufu, challenges zilikuwa nyingi, kwa sababu sanaa tuliyokuwa naifanya sisi, walio wengi walikuwa wanaiona kama hii mtu ambaye yuko mzima hawezi kufanya hii sanaa. Nitatoa mfano, sababu sisi mbele ya kufanya chochote kile tulikuwa nafanya publicity. Sasa ile publicity tulikuwa tukaifanya na mavazi tulikuwa tukivaa, kuna wengine wanakuambia hawa mbele ya kufanya hii lazima wanavuta bangi, lakini si kweli. Hizo ni moja za changamoto. Yaani anaona kama mtu ambaye yuko sahihi hawezi kufanya kitu kama hiki, lakini sisi tulikuwa tunajua kama ni moja ya kazi zetu. Pamoja na kuwa tunatuambia kama nyinyi inaonekana mnafanya hivi mnafanya hivi, njoo muwe mjue kufanya haya ambayo mko nayafanya, lakini sisi tuko nayo kama hayo yote ni misemo ya watu, na ndio kwa maana walio wengi walikuwa wanashindwa kutusogelea, walio wengi ambao wanataka wakuja kujiunga na sisi, bakishaangalia kama ile publicity tunayoifanya, tunavaa tunageuka kama mimi nakuwa mwanamke navala mavazi ya kwanamke, nganaona no, siwezi fanya hii sana, kwa sababu wengi walizoea waende ukumbini wapige wavale maveste, hapo ndio wanaonekana kama yeye ni mwigizaji. Lakini sisi ilikuwa tofauti.
Ilikuwa naenda kwanza barabarani, jigeuze, kwa sababu si wateja wetu tukikuwa barabarani ilikuwa ni watoto. Wakubwa walikuwa wakiangalia, wanaangalia, wale wanapita mpaka kuna wengine misemo nakwambia obe ole nshile obe. Sasa hii ilikuwa ni misemo, lakini sisi zile changamoto tulikuwa tunazifurahia kwa sababu zilikuwa na tupush kuendelea na kazi ili tujisogeze mbele.
Ya, asante bwana. Kwa wale wasiofahamu tu, anachokisema ni kweli, kwa sababu mimi nilikuwa miongoni mwa watoto waliokuwa wakifuata Walukichwa, na wale wanaofahamu habari za Walukichwa, wao walikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wakivaa na kuitwa Walukichwa barabarani. Bwana, kama ambavyo umesema kwamba ulikuwa unalazimika kuvaa kama vile mwanamke, hiyo haikukupatia changamoto yoyote ile wakati wa kuoa kwako? Vipi, wasichana walilifurahia hilo ambao ulikuwa ukijaribu ku approach ama vipi?
Unajua mapenzi na sanaa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mapenzi ina mambo mengine, kwa sababu mapenzi mtu akipenda hakuna ambaye anaweza kubagua ama anaweza kutenganisha. Lakini labda mimi naweza nikasema ilikuwa changamoto na ilikuwa changamoto kwa sababu nilifuata na wale wale ambao wanaongea mengi wananifuata na kunisogelea na kutaka kujua ndani mwangu mko nini, ninafanya nini ili nikuwe vile. Na ile kunisogelea wengi tulikuwa warafiki, kwa sababu urafiki uko wa aina nyingi. Sasa na ile angesababisha katika ningeamua hata kuoa, nafikiria singesumbuka kwenda hata sehemu, kwa sababu wengi walikuwa karibu wangu sana. Yeah.
Ya, asante sana. Lakini pia naona ni kitu ambacho kiko mdamu katika hapa London. Wewe ni miongoni mwa watu ambao sasa wanafanya kazi ya UMC. Hebu jaribu kuelezea watazamaji wako hii kazi ya UMC kwako ilianzaje?
Mimi lazima niwe mkweli. Mimi kwa kweli kazi ya OMC nimeanzia Canada na sijabobea, but ilikujaje mimi kuwa MC? Ni baada, unajua unapoandaa kitu lazima uwe na plan A na plan B. Ukikosea plan A unaenda plan B. Sasa mimi niko plan B. Bali tunapoandaa sherehe yoyote MC hayupo. Sasa mimi nachukua ile nafasi ya plan B, sababu yale ambayo wanayoyafanya huwa na mimi naangalia, kumbe huwa wanafanya hivi, hata kama sijaenda shule, sijasomea, lakini mimi huwa naiga, kwa sababu ukikuwa msanii kazi yako ni kuiga. Unaangalia hapa anafanya nini, kumbe na mimi naweza nikaboresha. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa mimi kuwa MC. Yani plan A ilikuwa nakosekana, tunatumia plan B, na ile plan B ndio mimi. Lakini mimi si kusema eti mimi ni MC ambaye niliyebobea. Mimi natumia pale kono tunakuwa tunapatikana pengo, ninaziba pengo.
Ya, asante sana, tumeshukuru. Lakini vipi unadhani kwamba nafasi ikije ya wewe kuwa MC kabisa number 1 unaweza ukaichukua hiyo na nafasi?
Naweza nikaichukue kwa sababu kipaji wewe unaweza kuwa ukioni, lakini kuna mwingine anakiona kama ndugu yangu, ukiforce ukaendelea hapo unaweza ukafue dafu. Hata kwa sababu nishakuwa na washauri wengi wananiambia, ndugu yangu, wewe hiyo hujaichukulia kama kazi, lakini ukiweka serious utatoka maarufu sana na ni kazi nzuri. Sasa kwa kisirisha kuwa na watu ambao wako wananipush, inaonekana labda niko najaribu kufanya vizuri, na ndo kwa maana hiyo naifikirie sasa ni kipi cha kufanya ili ni na mimi wale wa MC ambao wanakuwa namba ya kwanza, na mimi naweza nikatoboa ile nafasi ya.
Ya, asante sana. Ni kipindi kirefu sasa na ni mariage tu, ni harusi za kutosha. Nimeshuhudia wewe ukifanya UMC. Ni changamoto zipi ambazo umewahi kupambana nazo katika UMC wako?
Kweli nina changamoto nyingi. Changamoto zipo kwa sababu unajua mimi nina lugha ambayo ninaibobea sana, ni Kiswahili hiki ambacho naongea. Yaani nilikuwa niko tumboni mwa mama biko nanifunza Kiswahili ndani. Nikazaliwe ni Kiswahili kipo. Nimeenda Kifaransa nimekisomea shule. Sasa Kiingereza nakuja naweza kujifunza huku. So unakikuta yale maneno ambayo nayajua mengi kwa Kiswahili, kuyabadilisha yabebe kwenye Kiingereza, hapo ndio kunakuwa ugumu. Na mimi katika sanaa huwa nikikuwa niko naigiza, mwingine niko narudilia yale maneno, huwa Napoteza mwelekeo kwa sababu napendaka nikienda nikipa nene gari kiwaka inaenda kweli. Sasa pale kwa inakuwa niko MC naongea ninajizuia ili mwingine interpret, hiyo ni changamoto kubwa. Lakini ingilikuwa mimi peke yangu ndio naongeza hizo lugha zote, nafikiri mambo yangekuwa vizuri zaidi.
Ya, asante sana, tumeshukuru. Na naomba tu nikurudishe kidogo kuhusiana ile yako kazi yako ya comedy. Hapa London tunao vijana tayari ambao wanajaribu kufanya kazi ya comedy na wanatafuta watu waliobobea katika kazi yao kwa ajili ya kuweza kuwatrain, kuwafundisha kazi. Vipi nadhani vijana kama wakija kwako kukushirikisha wao ili mfanye kazi pamoja, unaweza ukawa na ule tayari?
Unajua kazi ukidai kama hii ni fani yangu. Lazima fani, Mungu akajakupa kiaka, hajakupa kipaji kiwe kia kwako. Amekupa ili usaidie wengine. Sasa yule ambaye atakuja kuniona, mimi niko tayari kushirikiana naye. Ni mradi katika kazi heshima iwepo tu, kwa sababu bila heshima hakuna ambacho kinaenda. Nimkubali kama anajua na yeye anikubali kama anajua, ili tuboreshe, kwa sababu tutasaidiana. Kile ambacho sijui namuonesha, kile ambacho yeye ajui mimi nimuoneshe. Ndio sana.
Ya, asante sana. Tamasha kubwa kama na hili limekuwa organize na vijana. Vijana waliojitolea kabisa kwa moyo mkunjufu kuorganize tamasha kubwa kama na hili, unawaambia nini?
Mimi kwanza nawapa pongezi kubwa, kwa sababu hii inaleta watu, kunatukutanisha kwanza kuwa pamoja. Na tofauti na hilo, kwanza inatukumbusha uhuru wa nchi yetu, kwa sababu nikiangalia sehemu yote ambapo kuko independence inakuwa ni sherehe kubwa, na sisi hata kama tuko uhamishoni, kwa sababu hii hapa tuko nyumbani, lakini tunapofanya sherehe kama hii tunajisikia kama tuko pamoja na wenzetu ambao wako nyumbani. Mimi ningeomba tu jamii yote kwa jumla tuwape support, kwa sababu bila sisi wao hawawezi kuendelea, kwa sababu tukiwapa support nafikiri watasogea mbele kuliko yale mapungufu tunayoyaona. Tusiende tukaongee, ni vizuri tuwasogeze, tuwaoneshe mnakosea hapa, mnakosea hapa, ili tuwapush, tuwape nguvu waendelee. Itakuwa jambo la msingi sana, kwa sababu wako ambao wataona kama wanakosa kazi, lakini sisi tunaona kama wako nafanya kitu kia muhimu sana katika jamii.
Ya, asante sana. Naomba nirudilie tena mzee wangu. Mzee, sherehe kubwa kama na hii imekuwa organize na vijana waliojitolea kabisa na kuorganize kitu kikubwa kama hiki. Vijana kama unawaambia nini? Wapatie neno la kuwapatia moyo.
Waendelee, waendelee sana, watashinda. Wasiregee, waendelee. Ni kitu kinatuamsha, kinatukumbusha na kinatutoa mastress. Kumbe basi bakiacha banakuwa banaturudisha mu stress na banatuma tunakumbuka nyumbani. Kama wanapiga hivi tunakumbuka kule tulikotoka, kwa kuwa hatuko watumwa hapa Kanada, tunajua tulikotoka. Ndio kwa maana wanatukumbusha kumbusha nyimbo zetu za nyumbani. Kumbe waendelee, watashinda.
Ya, asante sana, tumeshukuru. Bwana, tulikuwa na wazee wetu pamoja na kaka yetu hapa, nikiamini kwamba mmeweza kusikia. Kwa hiyo asanteni sana. Endeleeni kuwa karibu na Grand Bwisengo TV kwa ajili ya kuweza kupata mengine mapya zaidi. Asante sana mzee wangu. Asante sana.